Wapenzi watazamaji, it is high time now Kenyans should start believing in whatsoever Rigathi Gachagua says, because recently he has acted as a whistleblower. Ni wakati ambapo sasa Wakenya wanapaswa kuweza kutilia maanani chochote kile ambacho aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anakisema. Kwa nini? Anapata intelligence service kwa sababu aliwahi hudumu katika hii serikali. Yuko na marafiki ndani ya hii serikali ambao wanamwambia kila kitu ambacho kinapangwa. Mfano, juzi aliweza kuambia Wakenya kwamba William Ruto ameuza kampuni ya Kenya Power, Kenya Pipeline kuelekea kwa mvulana ambaye ameweza kuoa mtoto wake June Ruto kutoka Nigeria. Na William Ruto hajaweza kujitokeza kukana, kumaanisha ni ukweli. Sasa hii leo Gachagua akiwa kanisani Kirinyaga County ameweza kusema kwamba William Ruto ametuma kikosi kutoka kwa jeshi kuelekea Vietnam. Pamoja ameweza kutuma kikosi kingine kutoka State House kuelekea Vietnam kwenda kununua ndege 8 aina ya helicopter, alafu ndege 2 za kusafirisha watu mashuhuri, 2 executive jets. Na cha kushangaza, Gachagua anasema kwamba pesa ambazo zinaenda kutumika ni za mlipa ushuru, zaidi ya shilingi bilioni 70 zinaenda kutumika kununua ndege hizi. Hey, kitambo tufike 2027 tutakuwa tumeisha, tutakuwa tumekamuliwa, tumeisha. Na tena anataka muweze kumuongeza muhula mwingine.
William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings. When our children are at home, when hospitals have no medicine. SHA is a scam. William Ruto and Aden Duale have purchased their own machines. They are put in every hospital in Kenya. And SHA is paying them 90% of the fees and giving only 10% to the hospitals. SHA is the greatest scheme and fraud to have ever happened in the Republic of Kenya.
Ninakuomba iwapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuweza kupokea updates zetu pindi tu tunapoziachia, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kupromote hichi kituo cha Kenyan Media kiendelee kugrow, kwa sababu tuko 140,000 subscribers. Nilikwambia kwamba tunalenga 200,000 mwishoni mwa mwaka huu, na nina imani kwamba tutatimiza hilo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Wapenzi watazamaji, imagine 70 billion sio pesa kidogo. 70 billion zinachafuliwa kwenda kununua ndege 8 aina ya helicopter na kununua ndege 2 za jets za kusafirisha viongozi mashuhuri. Hatujui iwapo hizo ndege ambazo anatumia pesa za mlipa ushuru ataziweka ziwe mali ya serikali au mali yake yeye mwenyewe. Kipindi ambapo Gachagua anazungumza ni ishara kwamba amekwisha pata intelligence information. Haya yote yanatendeka kipindi ambapo Lecturers, waathiri wa vyuo vikuu wamekuwa wakigoma kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wanafunzi kwenye vyuo vikuu hawapo shuleni. Wengine huwa nawaona wanarandaranda hapa kwenye hii mitaa kwa sababu hakuna kazi ambayo wanafanya. Hakuna mtu ambaye anawafunza. Wanafunzi wengine wameenda nyumbani. Only hawa lecturers wanaitisha 7.7 billion za marupurupu yao, lakini hakuna mtu ambaye anawasikiliza. Serikali imetoa 70 billion kwenda kununua ndege za kusafirisha viongozi. Yaani ndege ndizo za muhimu, lakini masomo kwa wanafunzi sio muhimu. Yaani mimi nilikuwa nimefikiri kwamba Rais Ruto kipindi cha kampeni alivyokuwa anasema kwamba yeye ni mtoto wa hasla mwenye alikanyaga chini bila kuvaa kiatu, bila kuvaa slippers kuelekea shuleni, angeelewa umuhimu wa masomo, awalipe walimu pamoja na waathiri lecturers pesa zao, warudi shuleni wakawafunze watoto. Nilikuwa nafikiri kwamba mtu mwenye amesoma mpaka yuko na PhD, mwenye yuko na doctorate, anaweza kaelewa kwamba yeye kama mmoja wa wale ambao walikanyaga chini kuelekea shuleni, ni vizuri wale watoto wa mama mboga, watoto wa vijana wa bodaboda wasome na wao wakuje kukuamua wazazi wao kutoka kwa lindi la umaskini. Kwenye hospitali hapa, hata mimi juzi si nilikuwa mgonjwa. At least sasa hivi bwana nimeanza kung'ang'aa vizuri bwana. Mliniokoa bwana. Si hata nyinyi mnaona bwana. Ah bwana, hata mimi wacha bwana niwashukuru. Nyinyi ni watu wa nguvu. Si mnakumbuka juzi niliwalilia hapa? Mkanisaidia, mkanichangia, nikaenda hospitalini. Zaidi ya mwezi mzima ninatibiwa kwa sababu yenu. Mnaona saizi hata naweza nikaketi. Kipindi hicho SHA haikukuwa inafanya kazi. Hata sasa hivi SHA haifanyi kazi. Tukiwaeleza kuna wale watu ambao wanapenda serikali wanaona ni kama tunadanganya. Ama victim. Nilikuwa naenda hospitalini naambiwa kwamba bwana tunataka pesa cash. Nikakuja nikawalilia, mkanisaidia. Mkaokoa maisha yangu. Imagine kuna yule Mkenya mwenye hana usaidizi. Anaenda hospitalini, anaandikiwa madawa ama anaambiwa SHA haifanyi, yeye atamlilia nani? Na ndio unapata viongozi wanachafua pesa 70 billion. Hizo sio pesa kidogo. 70 billion sio pesa kidogo. Wanachafua pesa kununua ndege wakiwa wanajiandaa kwa minajili ya kampeni zijazo. Yaani William Ruto ameamua kwamba ni heri atumie pesa zote za Wakenya ili mradi tu aweze kurudi mamlakani. Yeye ndiye alikuwa anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta alichafua pesa, Uhuru Kenyatta aliharibu mali ya Wakenya, lakini mimi naona kwamba hata yeye anaharibu mali ya wananchi wa Kenya. Imagine vijana hawana kazi. Imagine Gen Z hawana kazi. Badala ya kuweza kuweka hizo pesa kando aunde kazi, anafanya nini? Ananunua mandege ya kuja kumsafirisha kipindi ambapo anapiga kampeni, ya kuja kusafirisha wale ambao wanampigia kampeni. What a shame. Na unamsikia akisema kwamba anataka kugeuza hili taifa la Kenya liwe kama Singapore. Atageuzaje hili taifa letu la Kenya liwe kama Singapore kipindi ambapo tunakopa madeni na hayo madeni badala ya kufanya kazi yanaenda kununua ndege? What a shame. What a shame. Aibu, aibu sana, aibu sana, aibu. Yaani tunakopa madeni badala ya kwenda kuyafanyia madeni hayo kazi, tuunde mabarabara, tuunde kazi, tupunguze ushuru, anaenda kununua ndege. Sasa hivi Token zimeweza kuongezwa bei, mafuta yameweza kuongezwa bei tena, ndiposa wapate pesa za kwenda kununua mandege. Hizo pesa wawezi wakaweka kando watoto wasome. Hizo pesa hata wawezi wakaunda vijana, yani wawezi wakaunda kazi vijana wapate. Like now kuna mradi fulani ambao umeanzishwa na World Bank, ndio Kasongo ameweza kushikilia akisema kwamba ni yeye ameleta. World Bank imeweza kutoa 500 billion ili vijana waweze kunufaika. Ndio hayo ambayo unasikia William Ruto ameweza kuleta mpango, sijui ni wa nyota, sijui nini, nyota program. Sio yake, sio yake, sio pesa zake, ni pesa ambazo aliweza kupewa free of charge kutoka upande wa World Bank. Na niliweza kumsikia mtu mwenye anaitwa Ndindi Nyoro akipasua mbarika hii leo akisema kwamba hizo pesa zenye mnadanganywa eti kwamba anawapea pesa za free, hakuna kurejesha, sio pesa zake. Hizo ni pesa za World Bank ambazo waliweza kuzitoa. Ndizo hizi anataka kuzitumia ili kuweza kuendeleza siasa zake. Awaambie Gen Z, oh, sijui nimeweza kuwapanga kazi, sasa nataka kuwapea hizo pesa muende kufanyia maendeleo. Wacha niwaambie. Sasa imagine vijana 70 wanaenda kupewa 100,000. Hiyo ni pesa ngapi sasa watapata? Like 700 shillings. Hii itakusaidia nini? Badala wangeweka hizo pesa pamoja waunde kazi. Wangeweka hizo pesa pamoja maybe walipe walimu kwenye mashule, kwenye universities warudi mashuleni. Waunde boreholes ambazo zitasaidia watu kupata maji. Kuna sehemu ambazo ni adimu sana kupata maji. Wahakikishe kwamba uchumi wa taifa letu umekuwa. Lakini hii serikali ni kama hata iliweza kulaaniwa. Vituko ambavyo wanafanya hata haviwezi vikasaidia mwananchi wa kawaida. Kazi ni kuiba, kazi ni kununua mandege. Sasa hayo mandege ambayo wananunua, mwananchi wa kawaida atakuja kunufaikaje? Ni swali tu ambalo nauliza. Mwananchi wa kawaida atakuja kunufaikaje?